Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaletea ofa maalum, ofa nzito sana hii ambayo mimi na wewe tusikubali kuikosa ofa kama hii, ambayo hii sasa itawahusu wale ambao hawawezi kusoma Kiarabu mfano, au zile dua za Kiarabu kusoma hawawezi. Basi leo kuna ofa maalum tunawapa na kuwasaidia wale ambao wanashindwa kusoma labda dua za Kiarabu, lakini si mbaya hata kama atajua kuomba kwa Kiswahili akaomba kwa Kiswahili. Ndugu zangu, leo tuko ndani ya mwezi 13 Shaabani, bi maana kesho siku ya Alhamisi tunakuwa ni 14. Ina maana usiku wa kesho kuamkia kesho kutwa ndio unakuwa ule usiku wa nisfi Shaabani, bi maana ile 15 Shaabani. Tumeelezana katika vipindi vya nyuma vilivyopita kwamba je, mwezi huu una mambo gani, una utukufu gani, na tukaeleza katika siku hiyo ya mwezi 15 kwamba Mwenyezi Mungu anawakagua waja wake, alafu anatoa msamaha kwa waja wake wote isipokuwa watu wawili ndio ambao hawa Mwenyezi Mungu hawasamehe katika 15 au katika nisfi Shaaban, ambao tumemzungumza. Mtu wa kwanza ni mshirikina na mtu wa pili ni yule ambaye mwenye chuki na magomvi na jamaa zake. Na hapa lazima tueleze kwamba mshirikina ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye anayetegemea vitu vingine kinyume cha Mwenyezi Mungu. Leo kuna baadhi ya watu wanategemea makaburi, kuna baadhi ya watu leo wanategemea maruhani, kuna baadhi ya watu leo wanategemea hirizi. Yani mtu anamuacha Mungu kwenda kutegemea kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Huyu ni mshirikina, na hii ni miongoni katika akbarul kabair, katika madhambi makubwa kuliko yote, mojawapo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu wa kwanza mshirikina, Mwenyezi Mungu hana msamaha naye, na mtu wa pili ni ule mwenye magomvi na chuki na jamaa zake. Katika masiku yote haya ya kawaida haya, ikifika ile theluthi ya mwisho ya usiku, Mwenyezi Mungu anateremka pale, anauliza nani mwenye haja, nani mwenye shida, ili aweze kumsaidia katika kipindi kile. Na ndio kipindi ambacho watu wengi tunajisahau na toka tumelala. Lakini katika hii nisfi Shaaban, bi maana katika huu usiku wa Shaabani, Mwenyezi Mungu anashuka pale tu unapoanza ule usiku, basi na kwa tayari pale ameshashuka tayari. Kwa maana hiyo kwamba mja kama atapeleka maombi yake kwa Allah. Lakini hapa tuelewane kitu kimoja, yani hakuna dua mahsusi kabisa kusema kwamba hii ndio iko maalum kabisa kwa ajili ya Shaaban, hiyo haipo. Maana mtu asije akajenga hoja akasema kwamba hii ni maalum kabisa kwa ajili ya usiku huo. Hapana. Isipokuwa mtu anaweza akapeleka maombi yake mbalimbali na akapeleka dua za aina mbalimbali, sawa. Lakini mtu asihusishe kwamba ni ipo maalum kwamba hii ndio special kwa ajili ya Shaabani. Hapana. Tunafanya hivi kwa sababu ni usiku ambao una jambo zito na jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu anakagua waja wake. Alafu isitoshe zile amali za waja za mwaka mzima zote huwa zinapandishwa katika usiku huu wa nusu ya Shaabani. Kwa hiyo inapendeza basi mimi na wewe tukapeleka shida zetu, tukalia na shida zetu kwa Mwenyezi Mungu katika usiku huu ambao una kheri kubwa sana, usiku wa msamaha, na sisi tukapeleka maombi yetu, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayakubali katika yale ambayo sisi tunamuomba, kama itakuwa ndani yake maombi hayo hayana chembe chembe ya shirki, kama itakuwa maombi hayo ndani yake yamejawa na ikhlasi, yamejawa na takwa, basi Mwenyezi Mungu atajibu maombi hayo. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kutoa ofa sasa kwa wale ambao labda wao kusoma Kiarabu hawajui, yani mtu mwingine kusoma maneno ya Kiarabu hajui, na labda anapenda kuomba hizi dua kwa lugha ya Kiarabu lakini hajui, japokuwa kwenye dua, yani ukitoka nje ya swala, basi pengine mote humo unaruhusiwa kuomba hata kwa lugha yoyote unaifahamu wewe, kama ni kwa Kizaramo, kama ni kwa Kiswahili, kama si kwa Kidigo, utakayejua wewe. Lakini ndani ya swala ndio tumekatazwa kuomba kwa lugha ya Kiswahili. Kwenye swala unatakiwa uombe kwa lugha ya Kiarabu. Sasa leo nataka nikuletee hizi tano ambazo hizi sasa utafanya katika hii nisfi Shaabani, bi maana katika huu usiku wa Shaabani. Jana nilieleza katika dua fulani nimeitoa jana, ina maana yule ambaye kafuatilia ile darasa la jana atakuwa ameona ile jana tumeeleza kitu gani. Na wewe ambaye unapita katika video zetu na bado hujasubscribe, basi subscribe, kwa sababu kuna mengi utakuwa unayakosa kama utakuwa hujafanya hivyo, kwa sababu kama jana tumetoa darasa zuri sana, tumeeleza baadhi ya dua, na leo sasa nataka nikueleze vitu vitano vya muhimu sana, vikamate hivi vitano ili uvifanye katika hii 15 ya mwezi huu wa Shaabani. Tuanze na la kwanza kabisa. La kwanza utakaloanza kulifanya, alafu nitakwambia ofa hii ni kwa ajili ya nini. Leo kuna watu ambao wale ambao hawajui kusoma Kiarabu sasa wanapenda kusoma dua kwa Kiarabu lakini hawajui. Au mwingine labda ukimwambia soma sura fulani sura fulani, pengine mwingine hazijui. Kweli labda uenda madrasa kasoma, lakini kaishia labda tabatiada, kaishia sijui Alqariatu, hizi zingine hizi hazijui. Sasa afanyeje? Sasa ndo hapa leo sikiliza hii ofa ya watu 50. Ofa hii ya watu 50 mpaka 60, yule ambaye anajua yeye hawezi kusoma Kiarabu na ana haja zake, cha kufanya wewe kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu, wewe nitumie majina yako matatu. Tumie majina yako, alafu nitakuhusisha na nitakushirikisha katika dua hii. Wewe tuma tu, alafu mimi nitakushirikisha katika dua hii. Ni muhimu sana kwa yule ambaye asifahamu kusoma hizi sura. Sasa ile ya jana nimeieleza, unaweza ukaifanya wewe mwenyewe, na ndo bahati nzuri hata hapa chini pale jana tumeandika kwa lugha ya Kiswahili, ili mtu anaweza akasoma toka Kiswahili akafanya yeye mwenyewe. Lakini sasa hizi sura za Qur'ani huwezi kuziandika kwa Kiswahili alafu ukazipatia kama zilivyo, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo lazima uzisome hizi kwa lugha ya Kiarabu. Sasa mwingine hawezi kusoma. Sasa yule ambaye asiweza kusoma ndio ninatoa ofa hii kwamba wewe cha kufanya utanitumia majina yako hayo matatu, alafu baada hapo utashirikishwa katika hii dua hii ya nusu Shaaban. Tutakwenda kuisoma hii. Sura zenyewe ni hizi hapa, sikiliza kwa makini sasa. Yule ambaye anajua kusoma aende akazisome. Ya mwanzo kabisa utasoma Surat Al-Waqiya mara tatu, Suratu Al-Waqiya mara tatu. Na kwa maelezo ya Mtume anasema sura hii ni sura ya utajiri. Kwa mtu anataka mali, anataka fedha, anataka nini, basi asome sana surati Al-Waqiya. Tutaanza na hii mara tatu, alafu utasoma Surati Al-Mulk mara tatu, alafu utasoma surati Yasini mara tatu. Ukimaliza hapo utasema maneno haya, utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili utalisema takriban mara 100. Ukimaliza hapo utasema hii subhanallah wa bihamdihi subhanallahu alazim, nayo utaisema mara 100. Ukimaliza hapo utasoma majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, nayo utakwenda nayo mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hapo utasoma dua au adhkari ya Nabii Yunus alayhi salam, maana utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, na hii utaisoma mara 100. Ukimaliza hapo utahitimisha kwa kumsalia Mtume Muhammad mara 100, ambao utasema Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam mara 100. Yule asiyeweza sasa, yeye atume majina yake na aeleze shida yake nini, jambo lake nini, lakini ofa hii ni kwa watu 50 mpaka 60, na hii itakuwa ni free of charge, bi maana bure kabisa. Wewe cha msingi lete hayo, inshallah kwa uwezo wa Allah tutakwenda kuyafanya haya biidhnillahi taala, na kazi hii itafanyika siku ya kesho. Sasa dua hii hata wewe naikupa unajua kusoma, ifanye siku ya kesho, bi maana baada ya kupinduka magharibi pale. Sasa muda wote unaweza ukaanza, kwa sababu unakuwa tayari umeshaingia katika usiku wa 15 wa Shaaban. Kwa hiyo kuanzia ile magharibi mpaka Aisha, labda ukaenda kwenye saa 3 usiku, saa 4 usiku, 5, yani unapozidi kwenda muda mbele zaidi ndio fadhila zinazidi zaidi zaidi zaidi. Lakini itapendeza zaidi, mimi kwa ushauri wangu, ifanye hii kuanzia saa 8 8 hivi kwenda katikati, hapa ndo pazuri sana kwa 8 kwenda 9, muda huo ndo mzuri sana ukafanya jambo kama hili. Kwa hiyo anayeweza kusoma basi afanye hivyo. Kwa hiyo ukimaliza kufanya hivyo sasa ndio mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, mwambie Mwenyezi Mungu lile jambo ambalo wewe unalihitajia. Mwambie Mungu mimi nina shida hii hii. Mwambie Mungu mimi shida yangu ni fedha. Mwambie Mungu mimi shida yangu, maisha yangu yamekuwa dhiki, yamekuwa magumu, kula yangu mimi ya tabu, nashindwa kulipa ada, nashindwa kulipa kodi. Mwambie pale. Ila unaweza ukamwambia hata kwa lugha yako ya Kiswahili ukatia nia zako, lakini ukasoma hizi sura kwa lugha ya Kiarabu kama kawaida, na ukasoma hizi ambazo tumezielekeza hapa. Lakini yule asiyoweza basi tumeitoa ofa hiyo hapo. Fanya hivi kuanzia sasa, yakitimia majina 50 mpaka majina 60, zoezi hilo linakuwa tumelifunga. Nambari ya simu ni 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Litume kwa WhatsApp kule jina lako hilo na eleza haja zako. Unaweza ukatuma hata voice note ukaelezea kidogo. Baada ya hapo nitakuweka katika dayari maalum ambayo utaingia katika ofa hii ya siku ya kesho ya Nisfi Shaaban inshallah, kwa yule ambaye asiyeweza kuyafanya haya mwenyewe. Baada ya kusema hayo niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum Warahmatullahi taala wabarakatuh.